Kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye pia ni mgombea urais wa muungano wa Azimio la Umoja, kwa sasa anahutubia kikao cha Chatham nchini Uingereza kinachowaleta pamoja wasomi na wadau wengine. Amegusia masuala ya handshake kati yake na Rais Uhuru Kenyatta, mchakato wa marekebisho ya katiba kupitia BBI, vita dhidi ya ufisadi na madai ya njama ya wizi wa kura katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu yaliyoibuliwa na naibu rais William Ruto wiki jana katika kikao hicho hicho. Hebu tufuatilie kwa kifupi yanayoendelea hivi sasa pale Chatham House.
Right at the end. Please, Honourable Raila, if you answer those two questions.
First, Sean, about the Chinese debt. I think I got you right. This is the question is always asked about China and China's intentions. And I say that it's really not China, it is those who are negotiating with China. Because for a long time, it was very difficult for African countries to undertake certain major infrastructural development because of lack of capital. And when at that time they were all just dependent on the West, particularly Bretton Woods institutions, the World Bank, the IMF, and bilateral donors at that time. Most of African countries were not able to undertake major infrastructural development like highways, ports, airports, irrigation schemes, and so on. So China came in to actually fill a vacuum that was there. And obviously, of course, China is not doing it out of charity.